Kila siku mnasemanga vijana wanaterrorize sijui Mombasa wapi. Hebu angalieni the society venye wanaongeanga, angalia government ya huko venye inakaanga, angalia mapolisi wa huko. Juu polisi ndio mwizi mkubwa. Juu anatumia kijana neno nakulanga faida na bado anakuja kushanda kijana na kufa. Sisi investment na sisi agenda wa politics, sisi excuse ya mgomo. Wanafai kuelewa hivyo, hatutaki kuwa excuse.
Oh, watu wanataka mrambo eh. Wanataka mrambo eh.
Si ndio?
Na nyinyi hamtaki kurambwa.
Kabisa.
Na leo saa hapa tuko na Dickson na tunataka tuelezee vile youths reforming in town inaendagaje. Hebu tuelezee ndugu yetu.
Yaani kitu ya kwanza naweza shukuru opportunity yenye nimepatiwa na Hustlerwakanairocorruption. Juu kitu ya kwanza topic kaa hii ijawekelewa hadi kwa wanasiasa waweze kusikiza ama wasikize maboy, wajue kenye huku chini kwa ground kenye boy anapitia, waweze kujua venye huu kijana anapitia. Hao kenye wanajua ni kutu assassinate. Hawataki kusikia kenye sisi tunadai, hawataki kusikia shida zetu. Na shida haitokei mbali, shida inatokea na kwa society yetu. Tukianza na society hao ndo wana discriminate maboy. Discrimination imefanya maboy wengi innocent wamededi. Je, discrimination. Ukishaanza kuita boy mwizi na si mwizi, huyu kijana finally atakuja kuwa mwizi. The moment yenye mtajaribu ati kumchange, mshamfanya akakuwa monster. Na bado mzazi wake anachangia, asiposikiza mtoi wake na yeye ndo amemzaa na mjua vizuri, atachangia pia yeye kuwa mwizi. Juu ya nini? Anaona hakuna mtu mwenye anamsikiza, anaona kila mtu ako against him, anaona huyu anisikizi, huyu anisikizi, hataki kusikia mimi sikufanya hii, anataka kusikia venye wamama wanawaambia, venye wasee wanasema huku nje. Na inachangia sana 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 vijana kuingia kwa crime. Juu hiyo kitu ina create trauma kwa kichwa. Huyu msee ananiita mwizi, huyu ananiita mwizi na sijaifanya uwizi. Ina create trauma nyingi sana kwa akili. Unapata huyu msee yaani hadi kujicontrol itakuwa shida. Hapo ndo unapata hadi drugs zinaingilia kati. Juu anajiuliza nitatoa stress na nini? Nitafanya nini ndio stress initoke? Huyu amekataa kunisikiza, huyu amekataa kufanya nini? Na nikiambia hadi mkoro ananikataa, ni familia, familia pia yenyewe imeni reject. Nifanye nini? Msee anaanza kujidunga makokaini. Ajidungi makokaini juu anapenda. Ajidungi madawa juu anapenda. Ni juu hana mtu wa ku open up. Na hapo utapata serikali kitu yenye inaangalia sana ni girl child, hadi wanaweka siku ya girl child ati wanasherehekea. Wanasema boy child bado anaumia huku chini. Huyu boy child ana sauti, huyu boy child ako neglected by everybody. Hakuna mtu anataka kumsikiza. Na society kila siku wanasemanga vijana ni wezi, vijana ni wezi, vijana wanadhulumu, wanatudhulumu, vijana wanatuiba. Na yet ni nyinyi ndio mlicreate mwizi. Kijana alikuwa innocent, lakini mkaona mdiscriminate, mchukulie mbaya juu ya sura yake, juu ya luku yake, juu ya hairstyle yake. Wapi imesemekana kijana hafai kung'ara vizuri, kijana hafai kuweka nywele yake vizuri? Wameweka mentality ati kijana akionekana na dread, huyu kijana ni mwizi. Wameweka mentality kijana akionekana na para, kijana ni mwizi. Na si hivyo, kijana tu ako luku zake. So tunafai kutafuta venye hii kitu ita change, venye society wata change. Juu hakuna venye mtasema ati crime itaisha na kijana kila siku anakuwa discriminated, kila siku anaitwa mwizi, kila siku anaitwa mwizi. Ni watu tu kiasi sana wanakuwaga wezi na kupenda, au ni wenye wanashikwa na peer pressure, but majority ni wenye wamekuwa created. Polisi wamechangia sana kutengeneza wezi. Polisi anaambia kijana na pia kijana bunduki aende
Mkombolesha.
anamkombolesha bunduki aende akaangishe raia, na bado yeye mwenyewe atakuja made aseme anafanya kazi, anafanya kijana investment. Ini wakati yenye amekosa watu wa kushika, watu wamekuja wakaus wenye si wa hiyo area. Najua yenyewe juu hawa ameuza na sina evidence, Anajua kuna kamwizi kangu na nimekuwa nikiinvest kwake. Si nimuende nimwade kwanza nionekane nafanya kazi yangu poa, nipatiwe promo. Still bado politicians wamechangia sana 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 kutengeleza hao vijana. Juu mi nimejionea hadi Jacaranda vijana wakilipwa waenda wakarushe mawe, wanakalishwa chini, wanaambiwa ukirusha mawe wanajengwa thao 5. Nafikiri huyu kijana ataenda kurusha mawe?
Ataenda afanye hiyo shit.
Ataenda afanye hiyo shughuli. Ani juu nani? Huyu politician anataka kuonekana, oh, hii serikali ifanye kazi, ifanye nini? Unaona? Aonekane ati kuna sentiment yenye anapeana. Na bado ikibackfire, kijana anachonga katikati. Serikali inamkataa na opposition inamkataa. Inabaki ni kijana anaumia na familia yake. Inasemekana vijana wenyewe ndo walipanga hiyo crime. Na yeye hata kuna kijana mwenye alipanga hiyo crime. Na bado opposition anasema anatafutia vijana kazi. Ni ile kazi kidogo yenye vijana wamejiwekea na pesa yao, anaenda anaharibu na maandamano yake in the name ati anasema ati anasaidia na hasaidii. Anafanya vijana wengi wanakufa, na bado ataenda bado kwa TV asema anafanya vigil atukuwapatia heshima. Sasa hatutaki pole kwa wazazi wetu, sasa tunataka kuona action. Juu hao wanasiasa wameweza kutuambia kuna kazi, kuna kazi, tujaiona kazi, hiyo kazi iko wapi? Tumeona kwa TV vijana wengi waliendanga hii kitu ya NYS, hiyo NYS wamefanya kazi, hawajapatiwa bado kazi, wanapanga line waweza kupata kazi, lakini wanakosa. Kijana amejaribu, bado gava imechangia juu ya corruption yao kwa nini yao, kwa government yao. Kijana amesoma uni, amemaliza, anaenda kuuliza kazi, anaambiwa atoe 100K ndio afanye kazi. Na juu kijana anataka hiyo wera, afikiri ataenda kutoa wapi pesa? Pesa si sisi, ataenda angaishe raia ndio apate hiyo do. Pesa atatoa wapi? Na bado mnasema sisi ati ndio future leaders wa kesho. Future leader kesho, wa kesho gani Morio? Wakati yenye nyinyi wenyewe mko against us. Sisi ni kaa tishu. Tukiwa kwa duka tunakuwa na bei sana, lakini mkisha tutumia mnatusahau. Mkishakalia hiyo kiti mnatusahau. Mkisikia ati vijana wamehangaika mahali, wanahangaisha wasee mahali, ndo mnajua kukuja mnatuma mapolisi waende waue, bala muangalie mseme ni wapi tumefanya mistake, au vijana wakaiba, ni wapi tumefanya mistake, au vijana wakakuwa hivi na tuliwaahidi kazi. Si kila kijana anaibanga anataka kuiba, na si kila kijana anatakanga kwenda kumwadwa na polisi ama kupigwa na mob ama hadi kuhangaisha raia.
Nikuulize swali. Kwa hivyo hii shughuli yote ya crime inatokana na government kukosa kupatia vijana kazi, kukosa kuangalia mazingira ya vijana vile iko. Kwa hivyo crime inaingililia hapo.
Crime inaingililia hapo. Juu kama gava wangekuwa wanaangalia masala ya boy vizuri, waachake kusema kila siku wanauliwa kila siku.
Juu
Juu ukiwa kijana mmoja leo, hawa wengine wataseek revenge kesho. Ukweli ama uongo?
Ni kweli, kweli.
Si wataseek revenge?
Ni kweli.
Wataonyesha mua mmoja wetu na sisi tutaonyesha machungu yetu.
Ni kweli.
Na bado society yenyewe wanajua ni ndo waliwatengeneza. Juu ukipita mahali ule mtu aniite mwizi leo, kesho aniite mwizi, siku nyingine aniite mwizi. Si nimuibie ndo aniite vizuri? Ama
Kwa hivyo kwa mama wa mtaa, wa mama wa mtaa, wanapowaona mkiwa tu mtaa mmetulia ama mko kazi, wanawaita waizi.
atamuka. Wanatutawezi because ya sura. Nikiwa na sura ngumu usiniite mwizi, nikiwa serious usiniite mwizi.
Sasa wakiwaita wezi ndio sasa hapo mnawaibia mzuri.
Mnawaibia vizuri juu mnani pressure kila siku unaniita mwizi na mimi si mwizi.
Ni kweli.
Kwani vijana wangapi tumeona kwa TV wamekufa innocent? Juu ya mentality ya nini ya kuweka kila kijana ni mwizi.
Ni kweli.
Na baadaye wanasema ati yenyewe pole, hatukuwa pole ya nini? Na mtu ashapoteza mtoto wake.
So ushauawa, mzazi wako ashakupoteza. Ndio anakuja kusema tena ati ule akuwa mwizi, pole.
Ati pole.
Kwa hivyo nyinyi mna machungu sana.
Bado sisi tuko na machungu ka vijana
Kuna machungu sana kwa hii society na government.
na government.
Hii government hakuna vile inawapatia support, hakuna vile inaangalia maslahi ya vijana.
Hakuna support. Kitu yenye
Kwa hivyo government inalea wezi na government yenyewe ni ya wezi tupu. Hivyo ndio nataka kumaanisha.
kabisa ni hawezi tupu. Kwa sababu kama gavana ndio wanalipa vijana ndio akatupe mawe waharibu masoko za wenyewe, na bado mnasema mna create job.
Government and nini?
Hadi huyu mwenye anajiita opposition, wote wawili wako na makosa juu.
Opposition. Simamia hapo, na tukirudi nyuma hapo kwa Jacaranda, ati mnakuaga mnalipwa pesa mnaenda kurusha mawe. Naweza taka utueleze hapo kunaendaga aje ndio mtu mwenye ako pale nje aelewe vile vijana wanaendaga kurusha kwa maandamano mawe ama kuiba vitu za watu. Wanakuaga wamelipwa ama kunaendaga aje?
Vijana wanakanjwa, kitu yenye iko vijana wanakanjwa pale Jacaranda.
Naweza taka utuambie hapo.
Vijana wenye wako idle.
Na ni pesa ngapi inatuma wewe uende urushe mawe pale ama upoteze uhai yako pale? Wanawalipaga pesa ngapi? Tunaweza taka kujua.
Pesa wanakujenga pesa mzuri ya kukubaia suti zao 5 ya mazishi yako, na unaenda bado. Unacheki? Na bado utacheki opposition leader mwingine ako pale hivyo ati anakisha vigil ya vijana wenye amekufa. Na yeye ndo amekosa vijana wakakufa na maandamano zake za ujinga, akisema ati anatetea society. Kwanza kitu ya kwanza, amekaa kwa seats ngapi? Hajawahi saidia. Seats ngapi amekaa? Ndio afike kuitwa opposition. Amekalia seats nyingi na hana historia hadi moja kushikilia kijana hadi mmoja. Angekuwa na historia basi tungemback up.
Ni kweli.
Lakini juu hujashikilia kijana hadi mmoja, na yeye ndio wakoza kuambia vijana wasiende kazi waende mgomo, na wewe kazi yako inaendelea. Senye kazi yako inaguzwa ndo unaongea, senye ndai yako inaguzwa ndo unaongea. Hawa wanasiasa vesa vitu zao zinaguzwa ndo wanajua kuropokwa. Ati oh, ati pia mimi niko attacked. Angalia soko zenye zinabomoka huko. Hadi pia hao wanafaa kulipishwa ushuru ya protesters insurance.
Ni kweli.
Kumaanisha wakiharibu hao wenyewe ndo wanajenga. Kijana akishikwa hao ndo wanagharamika kumtoa, si familia yake. Kijana akiumia wanagharamika. Vijana wakiharibu, vijana wana shida. Hawako kazi, mliwalipa walete vurugu, hawako kazi.
Kwa hivyo hiyo malipo.
Ni kusema hiyo suti ya mazishi ni kumaanisha huyu kijana anaenda kujirisk. Anasahau msee ako na bodyguards wenye wanamuangalia.
Ni kweli.
Anaenda anabishana na msee mwenye ako na do ya kujibail out. Wewe una do ya kujibail out, amekupatia dhao 5. Dhao 5 itakusababishaje? Ukikatika mguu, dhao 5 itakubaya mguu. Aya, dhao 5 kama vijana wenye tuliona walipotezanga maisha kwa mguu mwenye ilipita. Ilisaidia hadi wazazi wao? Haikuwasaidia, kitu yenye ilileta ni machungu. Wakiuliza hiyo gava iko wapi?
Na kilio.
Opposition wote wawili na serikali wote wako na nini? Wako na makosa. Wanafaa kutuambia kwa wanataka tukange jobless ndio waweze kupata agenda za kuuza hizo sera zao za kura vile wanaitanga, ama excuse za kuleta mgomo. Waseme tujipange pia sisi, tujue ndio hii ndio kazi.
Ndio kazi.
Na kama ni kazi, kila mwanasiasa mwenye ako kwa hiyo government ako na vijana wenye ameshikilia kaa 10 ama 15 wenye wako chini yake na wanasaidika chini yake. Usiseme unasaidia vijana na unataka kazi kwa vijana na hujaishikilia hadi vijana.
Hebu tujibu hiyo swali.
Wanaishingi kusema wamechukua vijana, lakini bado utapata kijana analiana kazi.
Wewe umechukuliwa.
Hao vijana wanasema wamechukuliwa. Bwana, bado vijana wanaliana kazi. Kijana mwenye ako university muyang hana kazi.
Kwa hivyo unataka kumaanisha ukiamka asubuhi hakuna mahali unaendaga kufanya kazi ama hakuna kitu unaamkaga tu wewe uamke.
Hakuna
Hivyo ndio nataka kumaanisha.
vijana wengi wanaamka tu ndio waamke. Joana Wira.
Ndio maana crime haiwezi pungua.
Crime haiwezi pungua. Kijana mwingine maybe ako na mkoro wake ako OC, anahitaji do ya kutoa mamake OC. Wafikiria pesa atatoa wapi? Anawezi fanya tika zinomo mwenye nampatia chwani ama 50 iweze kumletea. Plus bado izinda kwa mraia amwambie ati nichangieni. Mraia bado washa already mjudge na venye yako. Atapata wapi usaidizi?
Vichaji ni kweli.
Atapata wapi usaidizi? Si ataona ingilia crime.
Hawezi pata.
Ndio angalia hadi kama ni mama yake ako OC ama ni familia yake inahitaji usaidizi, aisaidie. Hapa hivi tunafai kuangalia, ama kama unataka kuona protest ya vijana itakuja. Kama ni ndio yenye mnataka.
Ni kweli.
Kila siku mnasemanga vijana wanaterrorize sijui Mombasa wapi. Hebu angalieni the society venye wanaongeanga. Angalia government ya huko venye inakaanga. Angalia mapolisi wa huko. Juu polisi ndio mwizi mkubwa. Juu anatumia kijana. Neno anakulanga faida. Na bado anakuja kushinda kijana na kufa. Sisi investment na sisi agenda wa politics. Sisi excuse ya mgomo. Wanafai kuelewa hivyo, hatutaki kuwa excuse.
Oh, watu wanataka mrambo eh. Wanataka mrambo eh.
Si ndio?
Na nyie hamtaki kurambwa.
Kabisa. Still wasiseme ati NYS pale ati kazi mtaani itatosha vijana wote.
Ni kweli.
Wanafai kutafuta sekta ingine yenye vijana wanaweza ingia. Hiyo haiwezi itatosha vijana wote.
Vijana ni wengi.
Vijana ni wengi Kenya na wanataka kazi.
Eti wanapangia wasee mjei.
Eh? Mjei ni nini? Mjei ni kitu ya kuisha. Tunataka kitu long lasting. Vijana wako na talent.
Ati inajitaje hiyo kazi yenye Ruto alikuwa anasema hii ya housing sijui nini nini, ati mjengo.
Hiyo mjei
Ni vijana wagani wameenda hiyo mjengo? Naweza taka tujue juu hadi tu understand.
Achana na mjengo. Mjengo ina last hadi lini? Juu kijana bado, cheki, vijana bado wakifanya hustle yao clean, bado polisi anamsumbua.
Housing.
Vijana huko wako na talanta lakini wapi? Hizo talanta zao ina manifestiwa. Si gava wenyewe wanataka kulia wenyewe pesa zenye wako nazo. Ni vijana ngapi wako na talanta?
Wako na talent lakini wana support ya government.
Lakini haina support ya government.
Government kwa hivyo inawasupport kwenda kujenga manyumba huko.
Kujenga mjengo itakusaidia nini? Mjengo ni ya muda, itaisha.
ingine inabomolewa hapa, ingine wanabomoa hapa mavoko.
Ikiisha, eh? Si ndio? Mjengo ikiisha unataka nikule wapi pengine? Mjengo ni kitu ya kuisha.
Si watabomoa vile walibomoa hizo zingine.
Tafuta kitu. Si ndio? Bado watabomoa by the way. Na bado mnajiita government na mnabomolea watu nyumba. Government zote zimekuwa. Kwanza 207, una vile 207 vijana waliuana bure, wakatoa damu.
Kuanzia 207.
The same same people wenye sahii wako kwa government ndio wanatuambia ati wanatupatia kazi. The same person mwenye alicausingi hiyo vita ako hapo bado anasema ati anatetea haki ya vijana. Na unataka mimi niende kwa ballot ni vote? Si nichukue kura yangu nikukule pesa yako vizuri yose yenye uko na nitarue vote yangu na nitupe chini. Juu najua utanisaidia. After all, kitu yenye unataka mimi ni madwe. Kitu yenye unataka mimi nikae jobless ndio upate excuse ya kuweka mgomo. Kitu yenye unataka kwangu mimi ni nikae jobless ndio upate agenda ya politics.
Wewe upate kazi. Good. Good.
Ati 2027 ukuje useme vijana wapate kazi. Kazi gani? Kwani sisi tutakoga agenda ya kila siku na excuse ya mgomo.
Haya, tutakuwa.
Mgomo wenye tunaharibia wazazi wetu vibanda zao. Na bado huyu msee anasema ati anatetea haki ya raia. Mtu mwenye anaambia vijana waache kazi waende mgomo na upatie unga. Mtu mwenye anaambia wasee waenda ka strike na yeye kazi yake inaendelea vizuri sana. Wasitupime akili, wasitupime.
Ni kweli.
Ni better wafikirie vizuri ama hao wenyewe watakuja kujilaumu. Tunataka haki hadi pia sisi. Msituone si ati ni mahustlers. Si ni mahustler real, si ya government yenye mnasema. Na tunajua kusurvive. Na kwanza wanafai kuweka ushuru yao ya kulipa political party, protesters, insurance. Ndio pia wasikie kenye sisi tunasikia. Unajua huyo mzee gari anakunywa mafuta free. Kwake chakula ni free. Government inalipia na government ni nani? Si ni mimi?
Ni kweli.
Na still bado wako na gazi ya kubomolea watu nyumba wakijiita serikali. Serikali gani yenye inabomolea watu? Kwani huyu mtu yenye alikuwa na claim hiyo ni nini ya government? Sasa yenye ilikuwa flat, mbona kuclaim ni yako unangoja zenye watu wamejenga?
Ni kweli.
Na ilikuwa hapo niliishi hapo unangoja zenye watu walijenga wabomole. Hiyo si government, hiyo ni uogo na ni wizi. Mko tayari local talent za vijana.
Kweli.
Huyo ndo mwanasiasa mwenye amesaidia vijana. Na huyo ndo mwenye sasa yake akiamua kusimama kwa president, vijana watamchagua. Juu kuanzia since votes zianze kupigwa, hakuna kijana mwenye ashaikanyaga kwa line kwenda kuvote. Juu hakuna kitu yenye tunasaidiwa. Kura zihuchukuliwa nyingi, but si kila mtu anataka kuvote. Vijana hawavotingi juu hamtusaidii. Mnatutumia tu vibaya. Kata kataka.